Muulize mwenyewe atakwambia.
Kwanza mtu ana mambo tele kichwani alafu unaenda kumkoromea koromea.
Wewe muulize atakwambia, muulize mwenyewe atakwambia.
Hebu tuondoke kwanza ukapumzike kwanza.
Aisha. Ibu.
Hmm?
Ujambo?
Shika.
Marahaba. Dada yako yuko wapi?
Kenda mahakamani.
Kaenda mahakamani? Hebu angalia tuone. Wewe hizi picha umezipata wapi?
Chukua chuma dada.
Sasa sikia ngwambie. Hizi picha mimi naziomba nimpeleke dadako. Akirudi atakuja kugea, sawa?
Ndio hivyo kama alivyokuambia mzee wangu. Yaani kikubwa kinachonichanganya ushahidi wote nimepoteza mpaka sasa hivi sijui cha kufanya.
Kwanza tumuombe Allah mwenyewe, kila kitu mwenye Mwenyezi Mungu anaongoza. Alafu na tuangalie sheria inasemaje kwa hakimu, ndipo utapata jibu kamili.
Sawa, nimekuelewa.
Shikamoo.
Ah, jambo.
Nilikuwa naomba Aisha mara moja. Shahidi umepata?
Ushahidi sijaupata mpaka sasa, hata sielewi nafanya nini rafiki yangu. Yaani nimechanganyikiwa hapa, sijui tu nafanya nini.
Hebu ziangalie kwanza hizi picha maana niliziona pale kwako nilivyoenda nikakuta mtoto anachezea.
Ndio hizi, yaani ndio hizi hizi.
Ndio zenyewe?
Ndio hizi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Asante.
Namshukuru Mungu, nilikuwa nimeshavurugwa, nilikuwa yaani hata sielewi nafanya nini. Unajua nilivurugwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Hakimu, tunaendeleza kesi ya mauaji, kesi namba 22.
Aisha, kabla ya hukumu na cha kujitetea.
Ndiyo, na siku nakuja picha nilipoteza, lakini leo nimefanikisha kuzipata hizi hapa.
Kwa mujibu wa picha zinavyoonekana kwamba Bwana Sanjo Salum Mpalaki hajahusika na mauaji, bali aliyehusika na mauaji Abdalla Simbaulanga.
Mheshimiwa Hakimu, kwa mujibu wa ushahidi imeonekana kwamba Bwana Abdalla Simbaulanga ndio muuaji. Kwa hiyo Bwana Sanjo Salumu Mpalaki yeye hana hatia. Na nawafutia kesi ya mauaji. Kesi ya mauaji anayo Bwana Abdalla Simbaulanga.
Aisha na Sanjo mko huru. Sheria ya 197 ibara ya 16 kifungu che ilianza kutumika tangu mwaka 1953. Ndugu Simbaulanga, kuanzia sasa unahukumiwa kunyongwa hadharani kutokana na mauaji ya kikatili uliyoyafanya, na ndani ya siku 60 una haki ya kukata rufaa katika mahakama ya rufaa ya wilaya.
Pole sana kijana wangu kwa matatizo yaliyokupata. Naomba ujisikie kama uko nyumbani.
Asante. Na nitoe shukrani tu kwa wazee wangu wote na kwa binti yenu Aisha kwa juhudi mliyofanya juu yangu. Sababu naamini kama sio nyinyi na binti yenu Aisha isingefikia hatua mimi na mimi tena kuwepo tena hapa.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo jisikie huru.
Asante.
Aisha, hebu tuambie ulikuwa na ujasiri gani hadi kuimaliza kesi mahakamani?
Mama na baba, siku ambapo narudi dukani ilikuwa hivi.
Mambo Aisha.
Poa, mzima.
Safi.
Vipi, mbona kama una haraka sana hivi?
Kuna tatizo kidogo. Sema subiri.
Unamaanisha nini kanda mbili? Mbona sikuelewi?
Hiyo ni memory card. Ndani ya hiyo memory card kuna mambo mazito sana. Nenda kampe rafiki yako Sanjo, itamsaidia. Fanya hivyo bila kukosa, tena haraka iwezekanavyo.
Za saizi kaka.
Safi, karibu.
Asante.
Kusaidia nini?
Mimi shida yangu kakaangu, na kadi yangu hapa, kuna picha mnikiomba unisafishie.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Mwizi! Sinditupa hapo mimi ile bahasha jamani. Mbona ndio kulikuwepo na ushahidi yote jamani? Mungu, mimi nimemkosea nini mimi Mungu jamani?